Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Watu 7 wamenusurika kifo baada ya nyumba ya kulala wageni ya West End iliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera kuteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo. Baadhi ya watu waliokuwa kwenye nyumba hiyo na mashuhuda wa tukio hilo wamesema kuwa moto huo ulianza kuwaka saa 10 alfajiri na kutoa moshi mkali, hali iliyowalazimu kuanza kutafuta msaada.
Nilikuwa nimelala humu GUEST. Sasa si mimi nimelala, nasikia kelele, mwanamke anapiga kelele, mwanaume anakaza sijui nini sijui nini. Mimi nikajua amekorofishana na nani na nani huyo mke wake, kumbe shida wenyewe wanapiga kelele, wafanyeje? Wasaidiwe, watoke nje. Kumbe shida ilikuwa ni moto huko. Sasa mimi sijajua moto umetokea wapi, umekujaje.
Nilipofika kakuta watu wanapiga kelele, vitu baadhi vimeshaungua. Nikachukua funguo mhudumu anazokuwa nazo, nikawafungulia watu waliokuwa kule juu, wakaweza wakapata kutoka wote wale waliokuwa wamelala kule.
Hatujabaini chanzo ni nini, tunaendelea na uchunguzi, lakini tumegundua katika uchunguzi wetu wa awali tumegundua kwamba moto ulianzia chumba namba 114 na hicho chumba kilikuwa na wateja na hatukuweza kuwapata wateja hao kwa sababu walishajitoa eneo la tukio.
Tuendelee na kurasa. Kumekuwa na matukio mengi ya majanga ya moto yanayotokana na uchomaji moto wakati wananchi wanaandaa mashamba kwa ajili ya kilimo cha mazao ya chakula, hali inayosababisha hasara kubwa kwa wamiliki wa mashamba ya miti. Katibu tawala wilaya Songea Mtela Mwampamba amewataka wananchi wa halmashauri ya Madaba kuhakikisha wanatunza mazingira na kuepuka vitendo ambavyo vinasababisha majanga ya moto.
Uchomaji moto holela mnajua kwamba haitakiwi, na hasa katika maeneo ambayo watu binafsi pia wamepanda miti yao. Mwaka huu kiangalia pale Ifinga, shamba la mtu binafsi limeungua lote, lakini nani amewasha moto? Ni sisi wananchi wenyewe ambao tumezunguka katika maeneo yale. Naomba nitoe rai kwa viongozi wangu wa vijiji, mwenyekiti wa kijiji pamoja na watendaji wa vijiji. Naomba tuzisimamie vizuri kamati zetu za mazingira za vijiji.
Uharibifu kwa kweli ni mkubwa, hasa kwenye kijiji chetu. Ni hususan ni elimu imekuwa ndogo. Elimu kwa wananchi imekuwa ndogo ya uhifadhi wa misitu.
Ukiwa na shamba lako la miti, tenga kuanzia ekari labda 20, tengeneza barabara. Eka tena ekari zingine kama 5, yani kila ekari hata kama unazo 2, hakikisha zile eka zako za shamba 2 zimezungukwa na barabara. Itakusaidia ukipata changamoto izimike kwa wakati na isiathiri eneo kubwa.
Tumalizie kurasa kwa hili. Baadhi ya walimu katika shule ya msingi Ushindi iliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam wamelalamikia changamoto ya upungufu wa viti vya kukalia pindi wawapo darasani, hali inayosababisha kupata maumivu ya mgongo kutokana na kusimama kwa muda mrefu. Kufuatia changamoto hiyo, baadhi ya wadau wa elimu wamejitokeza kutoa msaada wa viti kwa walimu hao, lakini bado msaada huo haujaweza kumaliza tatizo hilo na kuiomba serikali kushughulikia swala hilo.
Ni mwalimu unasimama kuanzia mwanzo dakika zote 40 unasimama. Alafu pia hata kusaisha inatuia vigumu kwa sababu unapotaka kusaisha unatakiwa ukae kwenye kiti angalau usaishe, lakini tulikuwa tunasimama muda wote, unasimama, unasaisha, unaongea na mtoto, umesimama.
Ujio wa viti huu utasaidia kwa idadi ya viti vilivyoletwa, na hasa mfumo wake ni viti vya ofisini. Hivyo vile viti vilivyokuwa tunavikalia vya ofisini vya mbao tutavihamishia madarasani. Tutakuwa sasa hiyo kero kidogo imepungua. Ombi langu la serikali ni kwamba iendelee kuziangalia shule zetu hizi kwa namna moja au nyingine, kwenye changamoto kwa uwezo wa serikali wanapoweza kutusaidia basi waweze kutusaidia.
Niwaomba wadau, kwa sababu sio pesa yangu ya mkononi, lakini kwa sababu ya ukiwa na nafasi kidogo unawaambia wenzako ili wakusaidie. Kwa hiyo na shauri na serikali zetu vile vile ambayo tunasisi kama viongozi tutaongeza bajeti hasa kwenye bajeti ambayo imepita sasa hivi. Kuna baadhi ya shule tutaongeza huduma kama hivyo viti, madawati, madeski na vitu vingi tutavyoendelea.